Hapa tukafahamishwa kuwa kumbe miongoni mwa vyanzo vya waumini kukimbia darsa ni kwa sababu darasa hizo huwa hazitatui changamoto zao, hazigusi yale mahitaji yao. Jamii ya hivi sasa ina changamoto ya tabia njema. Jamii ya hivi sasa ina changamoto ya malezi. Jamii ya hivi sasa ina changamoto ya kuondoshewa huzuni. Sasa kumbe kama darsa zetu zingekuwa zinajikita, tukampata imamu ambaye ana uwezo wa kusimama akatangaza kuwa leo tutazungumzia namna ya kuboresha malezi katika nyumba. Changamoto ya kimalezi ni changamoto ya kila mtu. Hapo waumini wangekaa wakamsikiliza, kwa sababu hiyo ni changamoto kubwa na yeye inamsumbua. Lakini tungempata mtaalamu ambaye angekuwa na uwezo wa kuzungumzia namna gani tunaondosha maumivu ya huzuni, hapo napo waumini wangekaa na kumsikiliza, kwa sababu wenye msongo wa maumivu ya huzuni ni wengi. Tabia hii tumepata chanzo chake, kwa kama tunaitumia kwa uzuri, ni sehemu ya waumini kukaa na wakaendelea kusikiliza darasa zetu. Waumini wanakimbia kwa sababu gani? Kwa sababu imamu anachokizungumzia hakiondoshi zile changamoto zao. Imamu yeye akija, mifano yake au darasa la leo tunazungumzia namna ya kutoa taraka. Mwingine naye kaoa juzi, ndo bala nampenda mke wake, hawezi kukaa kukusikiliza. Kwa darasa la leo tutajifunza namna ya kutoa taraka. Alafu kidume kimeoa juzi na mahali milioni 1, hapo akitoa salamu lazima kukimbie. Imamu akija, leo tutazungumzia namna ya kutoa swadaka ili upate pepo. Sasa mwingine hela hana, hapo lazima waumini wakukimbie. Na ndivyo ilivyo. Tumefunzwa kuwa mfumo wa maumbile ya mwanadamu jinsi ulivyo, huwa unapenda kukaa zile sehemu ambazo zinaondosha changamoto zao, sio sehemu ambazo wanabebeshwa nini majukumu. Kwa anasikilizia tu, akisikia tu ni habari ya sadaka, anakunguta kanzu yake anaondoka. Lakini kama mnamsaidia jambo la kimalezi, ukamsaidia namna ya kuondosha huzuni, ukamsaidia namna ya kutengeneza tabia njema, basi tabia hii ya kukaa na kukusikiliza itakuwepo kwa waumini.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.